Mambo mengi sana yalinigusa, nilikuwa nikiona mambo nasikia moyo unauma. Moyo unauma jinsi watu wanaishi, hali ambayo watu wanaishi ndani wamoja ni hali ya huzuni, ya kilio. Ndugu zangu, mara unaweza kuwa katika furaha, uko na furaha, unakula, unavala, unatoka, unaenda, unawazia ni hivyo. Saa moja Mungu angekufungulia milango hata ya kutembea wala ya kuona jinsi wengine wanaishi, mara utakamata muda wa kufikiri na wa kutafakari. Unasikia hii magumu, hii shida, hii vita huku na huku, aba aba na aba, aba banauana, aba banapatiana sumu, aba banatupiana bulozi, ima milonge manini, huyu alipata hivi, aksida fulani, mabarabara zinakufa, umasikini, uchuki, fitina, uadui, batu kusalitiana wao kwa wao, kuuana wao kwa wao. Manake nikasikia moyo unatafuta pasuka. Moyo unatafuta pasuka, sema Mungu, tutapona lini? Tutapona lini? Nilikuwa na moyo wa uchungu ndugu zangu, kuona jinsi watu wanateswa nchi yetu hii, kuona jinsi watu wanasumbuka. Kongo inateswa, Kongo inavamiwa. Tusaidie kwa maombi. Ndugu zetu wanateswa, ndugu zetu wanasumbuka sana. Wengi wanashindwa hata kujitunzisha. Wengi wanaishi katika hali ya masikitiko. Barabara zinaharibika. Insecurity. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Na Mungu atusaidie. Asante kwa msaada wenu wa maombi. Tuombee Kongo. Mimi moyo unauma, moyo unaumiza. Niliyoyaona, ninayoyasikia na niliyoyasikia, niliyoyagusa na kupapasa. Sisi tungetamani kurudi kuishi kwetu. Tunatamani kurudi nyumbani. Tunatamani kwenda kuishi kwetu, kujenga kwetu, lakini tutarudije? Tuko katika meno ya simba. Tuko katika meno ya simba. Mungu atupiganie. Yeye na neno la mwisho atusaidie.